Hawaregret na vile ni leo nataka tuongelee mtu anaitwa Jesus Winner, Bishop Mwai. Bishop Mwai, nimeona vijana wadogo, young people, wakisema wanataka kuoccupy your church. Bishop Mwai, nimeona wafuasi wako kwa mitandao na kiburi wakisema vile hawaregret na vile ni pesa yao na vile wanajengea Mungu. Bishop Mwai, we want to tell you the truth on your face today. Bishop Mwai, kanisa lako linaibia Wakenya. Bishop Mwai, there is no way people are sacrificing their lives. Young people are being killed by this regime so that we have good leadership. Na wewe una embrace our taxes. There is no way somebody getting a salary of 1.2 million is donating 20 million to you and promising another 100 million na anakupatia mpaka shamba ya wanajeshi, and you are there saying you are serving the living God. Bishop Mwai, you are embarrassing God. Huyu Mungu kwani anachukuaga vitu za wizi? Huyu Mungu wenyu kwani anapenda kupatiwa pesa ya wizi? Bishop Mwai, watu wa mama wanalia, watoto wao wameuliwa parliament. Bishop Mwai, you never spoke anything. Watoto wa wamama wa Kikuyu waliuliwa hapa. Watoto wa hawa wamama mnafanya unawahubiria waliuliwa, you never spoke anything. Watu wakipigwa marisasi Githurai hukuongea, watu wakipigwa marisasi hiyo Zimmerman unahubiri hukuongea, but here you are clapping your hands and receiving money ati ya kujengea Mungu. Why are you embarrassing your God? Kama huyo ni Mungu wa ukweli unajengea na pesa ya wizi, then you are not preaching the real God, because the God you are preaching ni ule Mungu ambaye unawekaga kwa billboard, kwa pulpit, watu wanaiba, hakuna wa kufanana na yeye, na umeweka president kwa pulpit ati muna worship. Mr. Mwai, you do not even respect the fact that Kenyan citizens have the rights of making their own political decisions. You take your responsibility from being a religious leader to a person who wants to tell his congregants the kind of direction you want to give them. Nyinyi mapasta mkiongozwa na Mwai, you are the people who brought us here. Bishop Mwai, you told us that God has appointed these people. Mpaka ukawaweka kwa pulpit wakaworshipiwa the whole time. Because you knew your money na utakuja kudonatiwa pesa. Because you knew huyu akiingia atakupatia ile shamba ambayo ulikuwa unataka kuchukua kwa wanajeshi. Because you knew huyu akiingia atakupatia sheke ya 120 million. Bishop Mwai, you have disturbed the people of Thika Road. Ukipita Thika Road Sunday, watu unasimamishiwa magari kwa barabara. Mtu akiwa na mgonjwa anasimamishiwa na gari. Ma V8 yako ipite, ma TX yako ipite. Bishop Mwai, you do not even have humanity in your heart. Umeona juzi tu watoto Baringo hawana madarasa, watoto Turkana wanasoma chini ya miti, kwingine hata hakuna madaraja ya kupita mito, kwingine hata hakuna the basic human needs hakuna. Lakini Bishop Mwai, with one of the biggest churches in Kenya, one of the richest bishops in Kenya, you still embrace stolen money, 20 million shillings from somebody earning a salary of 1.2 million who donates 20 times more of his salary. Hawa watu wanaua ili wakuwe mapresident. Hawa watu wanafanya kila kitu ili wakuwe mapresident. Kama wanapigana hivyo na mshahara ni 1.2 na wana donate 20 million in one day, it shows you that they are after our taxes, they are after the money we give, they are after the money that the government controls, and that is what they have been stealing to feed you. Bishop Mwai, this time round, we are not going to let any other religious leader mislead wazazi wetu to make bad political decisions. I am fully, fully supporting occupation for as long as it's a peaceful occupation. Peaceful protests are supported by the Constitution of Kenya, and we are going to say no because our taxes are involved. Na inyuĩ ndamwĩra o hinga ici, stop embarrassing God, the real God. Mungu Baba ya Yesu, Yesu wa Nazarethi haezi itikia kujengewa hekalu na pesa ya wizi, haezi itikia kujengewa hekalu kwa shamba ya wizi. Wewe Bishop Mwai ulisema that hata hiyo shamba you are clear that 3 acres ndio yenyu na mnapatiwa 20 acres. We are not very stupid. Sisi sio wazazi wetu, tulisoma. Hata kama hatuna kazi, tulisoma na tuna watch. Sunday tukutane Jesus Winner. Thank you. Waregret na vile ni leo nataka tuongelee mtu anaitwa Jesus Winner, Bishop Mwai. Bishop Mwai, nimeona vijana wadogo, young people, wakisema wanataka kuoccupy your church.
Bishop Mwai, nimeona wafuasi wako kwa mitandao na kiburi wakisema vile hawaregreti na vile ni pesa yao na vile wanajengea Mungu. Bishop Mwai, we want to tell you the truth on your face today. Bishop Mwai, kanisa lako linaibia Wakenya. Bishop Mwai, there is no way people are sacrificing their lives. Young people are being killed by this regime so that we have good leadership. Na wewe una embrace our taxes. There is no way somebody getting a salary of 1.2 million is donating 20 million to you and promising another 100 million, na anakupatia mpaka shamba ya wanajeshi, and you are there saying you are serving the living God. Bishop Mwai, you are embarrassing God. Huyu Mungu kwani anachukuaga vitu za wizi? Huyu Mungu wenyu kwani anapenda kupatiwa pesa ya wizi? Bishop Mwai, watu wa mama wanalia, watoto wao wameuliwa parliament. Bishop Mwai, you never spoke anything. Watoto wa wamama wa Kikuyu waliuliwa hapa. Watoto wa hawa wamama mnafanya unawahubiria waliuliwa, you never spoke anything. Watu wakipigwa marisasi Githurai hukuongea, watu wakipigwa marisasi hiyo sima unahubiri hukuongea, but here you are clapping your hands and receiving money ati ya kujengea Mungu. Why are you embarrassing your God? Kama huyo ni Mungu wa ukweli unajengea na pesa ya wizi, then you are not preaching the real God, because the God you are preaching ni ule Mungu ambaye unawekaga kwa billboard, kwa pulpit, watu wanaiba, hakuna wa kufanana na yeye, na umeweka president kwa pulpit ati muna worship. Mr. Mwai, you do not even respect the fact that Kenyan citizens have the rights of making their own political decisions. You take your responsibility from being a religious leader to a person who wants to tell his congregants the kind of direction you want to give them. Nyinyi mapasta mkiongozwa na Mwai, you are the people who brought us here. Bishop Mwai, you told us that God has appointed these people. Mpaka ukawaweka kwa pulpit wakaworshipiwa the whole time. Because you knew your money na utakuja kudonatiwa pesa. Because you knew huyu akiingia atakupatia ile shamba ambayo ulikuwa unataka kuchukua kwa wanajeshi. Because you knew huyu akiingia atakupatia sheke ya 120 million. Bishop Mwai, you have disturbed the people of Thika Road. Ukipita Thika Road Sunday, watu unasimamishiwa magari kwa barabara. Mtu akiwa na mgonjwa anasimamishiwa na gari. Ma V8 yako ipite, ma TX yako ipite. Bishop Mwai, you do not even have humanity in your heart. Umeona juzi tu watoto Baringo hawana madarasa, watoto Turkana wanasoma chini ya miti, kwingine hata hakuna madaraja ya kupita mito, kwingine hata hakuna the basic human needs hakuna. Lakini Bishop Mwai, with one of the biggest churches in Kenya, one of the richest bishops in Kenya, you still embrace stolen money, 20 million shillings from somebody earning a salary of 1.2 million who donates 20 times more of his salary. Hawa watu wanaua ili wakuwe mapresident. Hawa watu wanafanya kila kitu ili wakuwe mapresident. Kama wanapigana hivyo na mshahara ni 1.2 na wana donate 20 million in one day, it shows you that they are after our taxes, they are after the money we give, they are after the money that the government controls, and that is what they have been stealing to feed you. Bishop Mwai, this time round, we are not going to let any other religious leader mislead wazazi wetu to make bad political decisions. I am fully, fully supporting occupation for as long as it's a peaceful occupation. Peaceful protests are supported by the Constitution of Kenya, and we are going to say no because our taxes are involved. Na inyuĩ ndamwĩra o hinga ici, stop embarrassing God. The real God, Mungu Baba ya Yesu, Yesu wa Nazarethi, haezi itikia kujengewa hekalu na pesa ya wizi, haezi itikia kujengewa hekalu kwa shamba ya wizi. Wewe Bishop Mwai ulisema that hata hiyo shamba you are clear that 3 acres ndio yenyu na mnapatiwa 20 acres. We are not very stupid. Sisi sio wazazi wetu, tulisoma. Hata kama hatuna kazi, tulisoma na tuna watch. Sunday tukutane Jesus Winner. Thank you.